Assalamu alaikum guys. Umechoka kuhangaika na mapenzi? Umechoka kuzungushwa, umechoka hata ujuangi ni nini inaendeleanga? Nuks za mapenzi guys, eh? Mume wako mnakosana pale nyumbani, autongozwi, kila mwanaume ukipata, hakuna kitu inawaka. Guys, leo nataka kuwapatia tip. Uende ujaribu na uwe na subira. Na kwa kule kujaribia kuna dua, kuna maombi. Kama we ni Mkristo, nyinyi sijui ni utaomba maombi gani, yani sijui ni verse gani powerful kwako. Sisi ukiomba na hii ni nataka kuwafundisha kuomba nayo ni suratu gani ile guys, Waislamu simunikumbushe. Kaf, sijui ni Kaf kama sijakosea, ile Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu yani venye ametuumba yani tukiwa wazuri yani, eh? I think suratu Kaf. Kama nimekosea najua nitakosolewa na Waislamu. Yenye Mungu ameongelea hiyo kuhusu uzuri ambao ameumba binadamu nao. Guys, unafanya kazi especially wenye mko uzunguni, Mko Amerika, mko huku kwa Waarabu, alafu unaona unatreatiwa different juu ya looks zako guys. Na wewe unajua tu vizuri sana wewe ni mrembo, Mungu alikuumba ukiwa mrembo, Mungu yani alikuumba na wewe ni mrembo venye uko. Lakini kuna hawa watu wamejichukulia yani sheria, au ndio watu wanajua ni nani watapenda, ni nani watapenda. Alafu kuna hawa wachawi wenye wanga wanatupaka uchafu, wanatupaka kitu inaitwa momai. Unaharibiwa uso, unaharibiwa mwili wako. Mwanaume akikuona hivi anaona kitu tofauti. Mwanamke akikuona hivi, hata nyinyi wanaume, anaona vitu, anaona nyani, yani hata haoni mtu. Hii kitu iko. Iko, my friend, iko. Leo nataka kuwapatia tu njia rahisi yenye utafanya. Na hiyo kitu ni hii hapa. Unaona ni nini iko next? Kuna kikombe na kuna nyanya. Sawa? Niko jikoni, mulika mwizi na nichukua. Sitaki kuanza kushikashika, unajua Iguru atashindwa na shikashika nyanya na nini, yani nyanya iko na nini guys? Unaona hiyo nyanya wewe unaiona, si ndio? Hiyo nyanya unaiona. Sawa? Hiyo nyanya, chukua hii nyanya u blend. Sawa? Nyanya iko na nguvu ya maajabu. Nyanya iko na nguvu ya upendo. Kila mtu anapenda nyanya. Ukienda kwa soko, kitu ya kwanza kuona ni inakuanga ni nini? Ni nyanya. Ukiona nyanya nzuri, hata kama una chakula, uwanga unatamani, zile nyanya na kanyama. Unaona, hizo ndio zile vitu unaanzanga kuishi ukiona nyanya. Nyanya hata ukienda kwa wale watu wanauzanga nyanya, nyanya inaitanga mtu kutoka mbali sana. Kama kuna kitu Mwenyezi Mungu ametia nguvu ya kukuvuta mahali ni nyanya. Hata upate adui yako ako na nyanya, anauza nyanya, hata kama yani bora hiyo nyanya ikuwe nzuri na ni adui yako, my friend, utanunua. Wamama wengi wamekuwa marafiki kwa sababu ya nyanya. Yaani unasikianga, enda kule mama pale anakuanga na nyanya nzuri. My friend, ni mvuto wa nyanya. Nyanya iko connected sana na urembo. Nyanya si vegetables, nyanya inakuanga matunda. Sawa, nyanya inakuanga matunda. Na nyanya ni dawa moja nzuri sana. Ujaienda hospitali ukaandikiwa wewe kukula nyanya, ndio utajua. Sasa nataka kukuonyesha hii nyanya venye itakutengenezea, itavuta upendo kwa ndoa yako. Hii nyanya venye itakutoa soko. Uko soko, si ndio? Uko soko. Nikuonyeshe venye hii nyanya itavutia watu. Watu. Guys, niko na brother yangu hapa. Namwambia asijaribu kufungulia simu yake juu akifungulia hii simu yote itaharibika. Sawa, itabidi nirudie.
Sawa, sijui kwa nini wanga nani, yani wakati natoa video lazima mtu akuje. Guys, kutoa hizi video inakuanga ni tricky, but uzuri wa brother yangu namwambia kaa hapo na unyamaze nimalize, lakini wengine wananizuianga nisitoe video. Guys, ile siku nitaenda Kenya, ai, mtegemee vitu nzuri kutoka kwangu, mtegemee vitu powerful. Nitapale nitajiachilia. Jana poleni sana kwa video ya jana, niliambiwa ina sauti. Guys, sahii najaribu kuongea na sauti yangu yote ndio mupate sauti. Juu nikiweka kale ka kitu kale ka earphone, yani italete show. Alafu kuna ingine hapa hasa hiyo na nilikuwa nataka kununua nikachukua hiyo ingine, nilikuwa mshamba sikuwa najua. Sasa naonanga watu wakitumia hizo za kukiliki hapa. Inakuanga iko na ni Bluetooth speaker. Unikumbushe next time nitanunua, sawa?
Sawa.
Inshallah nitanunua guys, ndio nikiweka hapa, hata nikitoa video nikiwa mbali tu mnasikia. So mnivumilie, mzidi kunipenda kwa sababu mi nawapenda, ndio maana nakujanga hapa, sawa? Tupendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu upendo wa Mwenyezi Mungu huwa unadumu kabisa. So guys, tulikuwa wenye mko soko, my friend, wenye mko soko. Na sometimes unaweza ingia soko alafu wakuje watu wengi wanataka wanakutaka, uchanganyikiwe. Sasa nitachagua nani? Nani ashaikuwa na hiyo shida? Yaani wanakuja wengi, sasa unashindwa kuchagua mpaka unaogopa, unakaa my friend. So mi nakuonyesha venye utajitoa kwa soko na utavuta mvuto pale kwa mume wako, mume wako akupende na akuonyeshe mapenzi ya dhati. Na hii hata ukiwa mwanaume fanya. Si mnaonanga hizi vitu zote naongeanga tu brother yangu akiwa hapa, kwa sababu anajua hizi vitu ni kweli na hakuna kitu ya kuficha ati ya kuhide. Unaona? So guys, chukua hiyo nyanya utengeneze juice. Na sijasema uende uchukue tomato sauce. Usichukue tomato sauce. Na mi unajua ndio hii hata iko kwa mfuko. Hii nimetoa kwa nani? Kwa Kimota. Ndio hiyo. Hizi mifuko zetu zinakuanga na vitu nyingi. Mfuko ya kadama, my friend. Hey, inakuanga imebeba vitu mingi. Anaweza kakutolea kitu mpaka ukakimbia. So guys, tengeneza juisi ya nyanya. Alafu hiyo nyanya uifanyie dua, uambie Mungu urembo kama wote. Mungu nipatie mvuto venye nyanya inapendwa, yani venye mtu hata ukipita hivi ukiona nyanya mahali unapindukanga kuiangalia, na uko kwa gari uko tu hivi, uziwa nyanya kwa gari, my friend, utanunua nyanya, utanunua. Na guys, nitakuja kuambia zile biashara powerful unaweza ukafanya mpaka hautaiuliza kazi kwa mtu. Video nitakuja nitawatengenezea video nyingi sana, na ile video ya jana ya kala bado nakumbuka hiyo, inataka time, nitawatengenezea nikitulia, haitaki haraka haraka. Mnaelewa guys, eh? Hiyo maji ukiblend nyanya, hiyo maji yake fanyia dua, ambia Mungu ile kitu unataka. Na kuna tofauti ya nyanya hii ya red na hii ingine ya green na ya yellow kidogo, nitawaambia hizo zinavutanga nini. Sasa tuko hii yenye unaona hapa, hii color ya red. Ukishafanyia visomo zako, yani ukishaifanyia maombi, Waislamu tumesema kuna hiyo sura ya hiyo ya beauty yenye Mungu ameongelea beauty. Juu sijasoma sana na sometimes ninajua sura lakini nakosa kujua jina, nasahau guys. Pia mniombee Waislamu, Mwenyezi Mungu anipatie ile kuhifadhi. Niweze kuhifadhi vitu. I wish ningepigia mtoto wangu before nianze hii video ningemuuliza. Au amesoma soma. So we fanyia dua, ambia Mungu akupatie upendo, upendwe na watu. Kama unaweza kuwa ulichafuliwa, ukatemewa mate na jini. Unajua jini anatemeanga mtu mate. Kama hii kukojoa ovyo ovyo, ndio unaonanga Waislamu hawakubaliwi kukojoa ovyo ovyo mahali. Usiende ukikojoa kwa barabara ovyo ovyo. Unaweza enda ukojolee jini, my friend akufyatue kofi. Na unajua jini akikuchapa utasikia, ndio unasikia ngaona mtu ameshikwa na hatataka. Hivi umekojolea jini my friend. Hata ukienda kukojoa mahali, omba Mungu, ambia Mungu hapa mahali, Mungu I hope pako safe.
Juu umekazwa. Usiende kukojolea jini. Wakati mwingine unaweza unaumwa na kichwa, ujue umeenda umekanyaga kijini mahali ama hizi mitego zinaekangwa, kichwa ikaanza kukuuma, unaumwa na kichwa yenye ishi, unaenda hospitali unapimwa kila kitu, bado unaumwa na kichwa vibaya sana. Watu wengi wako na hii matatizo ya vichwa. Imagine tu mitego ya mashetani, unategewa tu hapo kwako kwa mlango, ukitoka ukiruka tu hivi kichwa unaanzana nayo hapo, stroke unaanzana nayo hapo hapo hapo, unakosana na mume wako, unakosana na mke wako, na hivyo inaisha hivyo, na divorce inakuja hivyo. Guys, hizi milango zetu wakati tumelala zinaekangwa vitu nyingi sana. Ni Mungu tu, yani ni Mungu wa kuturehemu. Zinamwaganga vitu nyingi sana. Ukiamuka hivi mume wako akitoka, akivuka hiyo mlango hivi, akirudi, anarudi si yule mwanaume ulikuwa unajua, na hiyo inakuwa ni divorce. Shida inakuwa pale kwa nyumba, vichapo vichapo, mwanaume anakuchapa vichapo hazina idadi, unachapa unaumizwa juu ya mtego uliekewa pale na jini na mchawi tu ndio uachane na ndoa yako. Guys, hizi vitu ndio zinasumbua watu sana. Hata sahii hakuna magonjwa juu watu sahii washajua, watu wengi washajua magonjwa inaletwa na chakula, na watu washajua kufanya diet, eh? Watu washajua kufast, eh? Watu washajua kutaimisha chakula na magonjwa yanaisha tu. Chakula, magonjwa inaletwa na chakula, na watu wengi wameanza kufanya diet. Lakini sasa zile magonjwa ziko sasa ni za hawa wachawi, Wamekuwa wabaya sana, na bado tuko dunia inaisha, na dunia ikiisha, hizi ni dalili na kutakuja dalili zingine noma sana guys, noma sana. Noma sana. So guys, hiyo maji yako ukifanyia maombi wakati unataka kuoga, ekeni venye niliwaambia kutoa nuksi, mnakumbuka? Kama unanifollowing unakumbuka, na kama wewe ni mgeni, my friend, subscribe, finya notification ndio usiwahi achwa na video hata moja, na uangalie video za chini kabisa, utapata namna ya kutoa nuksi. Mimi nashindangwa nyinyi, mimi nikitoa zinatoka, mbona nyinyi hazitokangi? Tu niamue leo natoa nuksi, zinatoka. Hata mimi mwenyewe najua nuksi zimetoka. Kama kulikuwa na kananda piripiri mdomo mingi, unaona mtu amekata mdomo. Zile midomo za kutupiwa, mtu tu anaanza tu kupigia makelele bila hujakosea, lakini mtu anakuchukia bila sababu. Unaona hiyo yote imeisha, na unaweza ukaimaliza pale kwako nyumbani. Mke wako kelele hata hujui zinatoka wapi. Mume wako pale akikuona tu hivi anaanza, mbona hii kitu hujaweka hivi? Hirr, kitu kidogo chua, ushafatuliwa ngumi. Na unajua ngumi ya mwanaume Si mchezo, si mchezo hata kidogo, inaumiza. So guys, hiyo maji yake jioshe nayo, na pale ukijiosha juu hii nyanya ni kuvuta mvuto na kukufanya ukuwe mrembo. Yani mume wako atakuwa, yani atakuona ni kama ndio mmejuana, yani ndio under 16. Unajua ule mtu mzuri na mrembo kabisa ni under 16. Kama uko 20 wewe ni mzee, 18 wewe ni mzee, wewe ni mali ya serikali. Under 16, enda uangalie msichana wa 16 years, and hiyo ndio urembo. Alafu kuja hapa mwisho 25. Juu hata tukienda heaven hatutakuwa wazee. Mi mama kama mimi utamuona pale. Wote tutakuwa uniform 25 years. 25 years pale, si kitoto si kizee, tuko hapo katikati. Na tutakuwa warembo ajabu. Tutakuwa na macho makubwa, wanawake macho ya goroni, macho makubwa. Unajua mwanamke kuwa na macho kubwa anakuanga mrembo. Mapua ndio sijui shape yake, sijui itakuwaje shape, sijui. So yani tutakuwa warembo kuruka. So guys, hiyo urembo acha ianzie hapa kwa dunia. Ukienda heaven, uende heaven kuwa mrembo. Juu ukiwa mtu wa kustiki na maombi na kuomba Mwenyezi Mungu, hakuna siku utachaka, hakuna siku utasinyaa, utakuwa mrembo. Hata ukiwa na 70 years utakuwa unavutia, utakuwa kivutio. Wewe ndio ule mwanamke utakuwa unaitwa mahali kuna sherehe, endeni muite mama fulani. Wewe ndio utakuwa unaitwa kila mahali kwa sababu Mungu amekupatia kibali na Mungu amekupatia mvuto. Sawa. Matawi ya nyanya pia unaweza ukaoga nao vizuri sana na ukatoa nuks. Sawa. Naona mwenzangu anakuja sasa, anataka kwenda mbio mbio. Tafuta nyanya iko yellowish ama green. Hiyo nyanya nayo inavutanga mali, inavutanga pesa, inavuta pesa. Hiyo nyanya isage, uombee, Pesa yako, uombee mali yako, na sana sana hii pesa itakuja kama wewe ni mtu unafanya biashara, kama wewe ni mtu unafanya kazi, unaona, kama wewe ni mtu unafanya kazi. Si ati wewe umekaa tu chini hivi sasa unataka ati kupima Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwezi ukampima kwa sababu alikupatia akili ya amuka uende utafute. Na niliwaambia kuamuka asubuhi na mapema, ende utafute riziki. Ende utafute riziki. Wewe jua inakupata saa 3. Saa 3 jua Kenya inatokanga saa ngapi sasa? Unajua huku inatokanga saa 9 mpaka mimi nishasahau.
Saa 1.
Are you sure?
Saa 1, saa 1:30.
Lakini Mombasa jua inatokanga mapema pia. Eh? Sasa wewe uko saa 3 ndio unaamkanga. Eh? Gitoga. Eh? Gitoga ni tajiri na Kikuyu. Hmm? Kitonga ama Kitonga na Kikamba ni mtu mtajiri. Hmm? Ndio unaamuka. Haujui utakunywa nini, haujui utaenda wapi, hujui utaanza wapi, hauna chochote wewe. Yaani umekuwa sumbua. Ati sasa hiyo time ndio unaomba Mwenyezi Mungu. Hujasali hata sala ya asubuhi, haujaamuka kusali. Wakristo, mimi naonanga sister yangu. Tuko na sister pastor. Sister yangu akianza maombi utacheka uanguke. Unakumbuka venye anaombeanga kuku zake? Yaani sister yangu anaweza chukua kuku hivi, aiwekelee mkono, aombe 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 aombe. Wacha siku moja kuku zizaane. Kuku zingine kama mnaweza kumbuka, kuna kakitu kingine hapa nilieka kakuvuta pesa na kalikuwa na kuku. Hizo kuku zilikuwa za sister yangu. Wacha makuku zizae. Wacha tuanze kuitua kuku na tuko majuu. Oh, uko na kuku yako. Na tulienda nyumbani na tukachinjwa hizo kuku na tukaziacha kwanza, na kumbuka hiyo time nikienda vacation. Anaombeanga ng'ombe, anaombeanga kila kitu, paka. Kila kitu yenye iko kwa nyumba yake lazima ikule maombi. Na sistangu anamkanga asubuhi mapema. Mapema. Hata saa 10 za usiku utampata baba, hizo maombi za Wakristo. Shasahau guys, nilikuwa Mkristo, nilikuwa naomba. Shada baba unaona sasa nishasahau. Anaamuka. Ah, mnamshindo sasa huyu ameamuka anapigia watu kelele. My friend, yeye anaomba na ako na right ya kuomba. Anaomba. Guys, kwa nini na nyinyi msiombe? Kwa nini tusikuwe watu wa kuomba? Kama wewe ni Mkristo, omba. Sisi Waislamu tuombe. Eh? Hizi vitu zote tutazivuka. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Mungu atakupatia ile kitu unataka kama inakufaa. Mungu atakupatia mvuto, my friend. Utakuwa mrembo. Eh? Ujaiona mama 50 years anatongozwa, ana pesa, ati mtasema ni sugar mami, ana lolote. Na vijana wanasumbua ngapo kusumbua. Haujawahi? Na unapata wasichana wadogo warembo hawatongozwi. Eh? Ushaipata wanaume, mwanaume tu anatongoza mama mzee. My friend, ule mama amekula maombi pale. Yeye ameomba mpaka mivuto yote apatiwe. So guys, hiyo sasa ni kitu nimewaambia leo. Chukua nyanya mbichi ya green ama yenye iko yellowish. Ombea pesa. Sawa? Ombea pesa, pesa zako zizaane. Omba Mwenyezi Mungu akufungue riziki ya pesa. Pesa zitakuja, utashangaa. Pesa na nyanya. Na ndio ukiangalia biashara ya nyanya, hakuna mtu ashaianza biashara ya nyanya anakosanga kuuza. Nyanya lazima utauza, hata kama ni moja. Angalieni wakati nyanya imepanda na bado watu wananunuanga. Hakuna biashara ina pesa kama ya nyanya. Na ile majani ya nyanya nimesema nini? Nimesema pia inatoanga nuks, unaweza ukaiweka kwa maji na ukaomba nayo. Sawa? Na hiyo ikaisha hivyo. Guys, msijifunge. Tumieni mimea ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitupatia, tutumie, tukule na tujitibu nayo. Na kila mmea Mwenyezi Mungu ametupatia una faida. Una faida kwa binadamu. Kama usi wa kula, unatumia kuomba nayo. Hizi mimea, niliwaambia mimea ziko na powerful, ni powerful sana mimea. Wewe imagine kitu yenye imemea, iko green, eh? Eh? Na inakaukanga usipoitunza. Eh? Ile kitu inakuanga powerful sana. Unaona mti inaishi maisha marefu kuliko binadamu, guys.
Muti inaishi maisha marefu kuliko binadamu, wewe unacheza. Muti unapata inastahamili hali ngumu sana, unacheza wewe. Hiyo yote tulipatiwa na faida ya Mwenyezi Mungu, ni itusaidie kwa kula, kunywa, kuogea. Hizi sabuni zote yani hizi sabuni zote tunaoganga nazo zimejazwa chemical. Eh? Na mbona usiwezi chukua sabuni yako utengeneze na nyanya uogange? Kwa hivyo tumesema unaenda kazini, chukua maji yako uoge nayo uso. Hata kama hutaweza kuoga mwili mzima, wewe unajua nuks ukitoa once ni hivyo. Per month, per week ni hivyo. Hiyo itakusimamia siku nyingi sana mpaka sasa uanze kuhisi ni kama visirani zimeanza kukuingia ndio utoe tena. Sawa? We mwenye unaenda kazini, eh? Wakorino wenzangu, yani makadama wenzangu, tuoge na hizi nyanya, tukijipaka kwa uso ni nzuri pia kwa uso, inafanya uso inang'aa. Tutumie na tutie nia ikiwa kama ya kutusafisha uso, kututengeneza uso, kututia mivuto. Tusionekane, hao watu wasione skin zetu. Ukioga na hiyo Mungu anakupatia umbo mpya, na Mungu atakufanya ukuwe mrembo kama venye nyanya amefanya ikuwe mrembo. Angalia tu nyanya, ukiangalia nyanya unasikiangaje? Unasikianga mzuri. Hivyo ndio utakuwa. Sawa. So guys, wacheni tufike hapo. Jaribu, jaribu tu. Hata leo tu jaribu. Nyanya uko nayo hapo kwa nyumba. Jaribu. Jaribu. Utaniambia. Na ujaribu mpaka kujipaka kwa uso. Within wiki moja utaona uso yako imechange. Na sasa ukiongeza maombi. Ukiongeza maombi, wewe utaona. Na kila kitu lazima uombe. Upepo yenye iko huku lazima uombe. Hizi vitu uombe ndio ziwaka. Usipoomba itawaka. So ni kuomba. Sawa? Tia nia, tumia, eka uoge nayo. Kadogo tu naeka unaoga nako. Mume wako mweke. Hata kama ajui, so umefanya dua, si uchawi unafanya. Wewe unafanya kitu la jambo la heri. Mweke akienda kuoga. Atatoka kwa bafu pale ushindwe, wewe ushindwe kwani nikareke leo kwani ni gani? Atatoka pale amechangamuka vibaya sana. Kazini uko? Ukoaje? Uko vipi? Anakuuliza tu tuswali twa ufala ufala. Tule twa wapenzi, yani tule twa kulete mashamra shamra. Anakuuliza, umekula? Na akuulizangi kitambo. Watoto wamelala? Unafanya nini sahi? Aki nimekumiss. Utoto, yani utoto vitu tu. Na ni mtu hajai kukuambia hizo vitu juu watu wakishaoana pale kunaingianga kishetani kingine sijui kinatokanga wapi. Na ndio niliwaambia mkae mkirenew vitu zenyu. Ukikaa una renew marriage yako. Ukikaa mnajirenew nyinyi wenyewe. Ikibidi mnatoa sadaka kurenew marriage yenyu. Venye mnafanyanga anniversary. Si mbona msifanye anniversary ya kwenda kutembelea mafukara mahali? Mualishe maskini. Na hiyo ikuwe ni anniversary yenyu. Guys, baraka juu ya baraka. So guys, ndio hivyo, mbarikiwe na wapenda. Juu si kawaida kuona mtu ana watch na anarudi na anarudi tena, na si kawaida kuona mtu tu ame subscribe YouTube yako, si kawaida. So mi nawapenda, Mwenyezi Mungu awajalie, awaongoze na wafanyie miujiza. Zile vitu zote nawafunza mkienda kufanya, zifanye kazi na ziwaka. Biashara zenyu zinawiri. Mateam Strong wenzangu, tuendelee na kuomba Mwenyezi Mungu na tuwe na matumaini makubwa tena sana. So guys, mbarikiwe. Ndio hivyo. Acha niangalie brother yangu alikuwa anataka nini. Juu na mstopingi.